Sababu hapa mzee mwenzangu kuna mambo alikuwa ananionyesha. Sasa na mambo yanakoroganyika kwa sababu inafika mahali mwenyekiti nashindwa sasa nianzie wapi, kwa sababu kuna tuhuma dhidi yangu na tuhuma za nani.
We karibu. Koroga popote pale. Wewe sikiliza bana.
Sasa
Sisi ni familia.
nakumbuka jambo moja.
Wewe mzee unanongwa sana.
Na niwaambie tu kwamba kuna vijana walinitafuta wakaniambia kwamba na mimi inawezekana ni mnufaika. Nikaona Masa inawezekana labda amesikia sikia. Lakini mimi sina unufaika mahala popote, na siku zote nimekuwa nikieleza namna ambavyo nimenyoka, na walionipa jina la jaji nafikiri waliona kwamba mimi nahukumu kwa haki. Sasa mwenyekiti, tunayo mambo matatu ambayo tunazungumza kwa wakati mmoja.
Karibu.
Na katika hayo mambo matatu, mwenyekiti, kuna mambo haya yana tofauti katika kuyaeleza. Jambo la kwanza tunazungumza utovu wa nidhamu ambao Masa amezungumza kwamba hata kama ingelikuwa yeye akaambiwa makalio kaweka huko nje kazamisha shingo, na yeye ingepiga tu
Kichwa kwenye mchanga
Kofi.
kofi. Hilo ni jambo la kwanza, utovu wa nidhamu. Jambo la pili ni matumizi mabaya ya ofisi au sijui ni tuhuma za ubadhilifu wa fedha au whatever unaweza kaita. Hilo na lenyewe lina nani yake, na master amelijengea hoja, anasema zinahusu nini fedha hizo milioni sijui ngapi kwa trilioni kadhaa, mbona hatuzisemi? Unaona hoja zinapokuwa za tofauti.
na presi zikawa nyingi.
Sasa la tatu ambalo na lenyewe ni la msingi zaidi, nadhani zimekuwepo hizi habari za fedha kutumika kuharibu chama, hivyo kutumika kuhujumu. Na kuna gazeti moja nimeliona mahala limeandika Heche hang'oleki. Hang'oleki, wamejaribu kusema mkakati uliowekwa wa kumng'oa wa gonga mwamba.
Ni kisiki cha mpingo.
Kwa hiyo inaonekana kama kuna kundi ambalo lipo kwa ajili ya mkakati wa kumng'oa Heche. Nadhani na mwenyekiti ulidokeza kwa woga kuonesha kwamba kuna hicho kitu ambacho Chadema kipo, kwamba wanataka kuitoa ile safu ya juu ili mambo yawe shwari. Sasa hizi ni hoja zenye majibu tofauti na mimi nitajitahidi kupita tu kidogo juu hapa. Nitaanza la kwanza. Nadhani la utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu ndani ya Chadema ni swala ambalo mimi nafikiri kama wanalifanya vizuri, sina shida nalo. Sina shida na mtovu wa nidhamu ambaye anakwenda kinyume na taratibu walizojiwekea, kinyume na miongozo na katiba. Nadhani kama mtu anakiuka, tusichukulie tu lile la mbuni. Mbuni hili linaweza likawa chagizo tu. Sa mbuni hawa wanaweza kuwepo tu wakawa wanafikia chini na utovu wa nidhamu upo.
Kichwa.
Sasa hili la utovu wa nidhamu, mwenyekiti, nitalieleza hivi kwamba hawa mbuni ambao ni kweli ni mbuni wameacha makalio nje au sio mbuni, hiyo ndo unayokuja kupima, kwa sababu yawezekana hapa tunajadili kauli kwamba ya mbuni anaingiza kichwa kweli. Ni kweli hawa mbuni wameingiza kichwa? Hawa mbuni hawa.
Unamuuliza nani? Jaji?
Mimi nafanya tu naeleza ninachotaka kukizungumza hapa.
Master au mimi? Ndio.
Manake kama kweli wapo mbuni wameingiza kichwa chao kwenye mchanga au kwenye nini, huku nyuma wameacha, kuwaambia kwamba jamani, nyuma huku kuko wazi huku. Na hisi unaweza ukawa ni utovu wa nidhamu kweli, lakini mbuni lazima wajiulize, ni kweli wameacha makalio nje kweli? Kwa sababu unaweza ukawa mfalme na hutaki uambiwe umekaa vibaya, anayekuambia anashughulikiwa. Sasa je, tumshughulikie aliyekuambia umekaa vibaya au ukae vizuri kwanza ndo tumshughulikie aliyekuambia umekaa vibaya? Kwamba wewe ni kweli mfalme alikuwa kakaa vibaya, lakini sasa utaratibu wa kupayuka mbele za watu ndo uliukosea.
Yaani
Kwanza mfalme akae vizuri. Akisha kaa vizuri, Tumshughulikie.
Ule msuli ukae vizuri ule.
Ukae vizuri msuli, mali isiwe nje.
Kuna watu wafupi akichungulia ukaona.
Kwa hiyo hilo la kwanza. Kwa hiyo wao wajiulize, ni mbuni? Ni wafalme ambao wako pale? Hawa kina nani hawa 30 wamewaambia kwa lugha ya utovu wa nidhamu, na wao kweli wajithibitishe wamekaa vibaya, ni mbuni kweli au ni vipi? Maana yangu ni kwamba kumshughulikia mtovu wa nidhamu, hilo ni jambo ambalo linaambatana na wewe kukaa vizuri. Manake utakuwa wewe wa ajabu, umeambiwa bwana mkubwa umekaa vibaya, alafu mtu mwingine anatoka kule anaanza kupiga mtoto, wakati wewe wanaopita wanaona jamaa mali ziko nje. Sasa hii haiwezi kuwa sawa.
Mali gani anazungumzia?
Kwa hamtekelezi yale ambayo yule mtovu wa nidhamu amewaambia. Sasa nafikiri hii ndio inaweza kuwa hoja ya msingi kabisa ya kuiangalia katika jambo la kwanza, mwenyekiti. Mimi siwatetei watovu wa nidhamu kwa sababu hata sisi nyumbani tuna watovu wa nidhamu tunashughulika nao. Na wao Chadema washughulike na kina 30 na wenzao hata kama watakuwa 200. Na mimi nilishawaambia hapa, nikawaambia Chadema mnapaswa muendelee kujisafisha kwa sababu ndani yenu kuna magugu. Manake migogoro mingi sana inayotokea inatokea baina yenu. Hawa wengine mnaokuja kuwataja wanaingia kama third party. Wakati mnakwenda mahakamani siku 309 hakuwapeleka CCM. Nikawaambia hapa, mlipelekana wenyewe. Na kama mlifanywa, mlinunuliwa au mlifanywa sijui vitu gani, ni nyinyi wenyewe mnajikaanga. Nikawaeleza hapa, mjitathmini muone. Nikawatolea mpaka mfano wa yule mtu aliyekuwa na jeshi la watu 3000 akaambiwa chuja, wakabaki 24 ndio waende vitani, askari waaminifu. Na mimi nikawaambia uchukueni huo mfano, chujeni kama Chadema ni chama kweli cha ukombozi kinachotaka kuleta mabadiliko ndani ya nchi hii, wachujeni wasiokuwa waadilifu, hawafai kwenye vita. 3000 mpaka 20 na ni mchujo mkubwa sana, lakini wale 20 na walikwenda kushinda vita, kwa sababu manabii hawakutaka wale watu 3000 waende kule wakalete tu usaliti, wasingeshinda. Na kama yule engelipinga hiyo asingepata ushindi. Na mimi nimekuwa nawaambia Chadema bado kuna magugu ndani yake, waendelee kujisafisha kwa utaratibu mzuri kabisa, wala sio wajaziba. Hilo ni jambo la kwanza, nilihitimisha hivyo. Mbuni kama wapo waangalie huku nyuma kuna makalio yamebaki, na kama kuna wafalme wako pale wamekaa vibaya, wanapaswa wajiangalie, tuko sawa? Ni swala la kuangalia tu. Kwani kuna shida gani? Kwani wewe Heche ukiambiwa umekula hela kuna shida gani? Dhambi kubwa, si unajitazama tu, nimekula kweli? Uone kama msuli umekaa vizuri. Kama msuli umekaa vizuri, tuwashughulikie hawa wakati wewe ukiwa umesitirika. Hilo la kwanza. La pili, limekuwepo jambo la tuhuma. Na Masa nafikiri huyu Masa anasoma kwenye mitandao huyu, kwa sababu huyu mzee huyu, nafikiri mzee mwenzangu sasa hivi anatekwa na mitandao huyu, kwa sababu aliyoyaleta hapa yamezungumzwa kweli kwenye mitandao, kwamba unawezaje kuhoji milioni 100 ukashindwa kuhoji trilioni 7 ambazo hazionekani.
Hapa yani kuwa na hoja zaidi mpaka wengine wamekuwa wakiwalinganisha na ACT kwamba yapo hayapo, yapo hayapo.
Sasa unaniuliza mimi hapa katikati hapa, unaniuliza huku kwenye milioni 100 sipo, na huku kwenye trilioni 7 sipo. Mimi ni mwananchi wa kawaida tu, alafu nataka ni neutralize vitu kwa kuonesha kwamba hii dhambi hii ndogo inaweza kuja kufuta hii, au dhambi kubwa hii inaweza kuja kufuta dhambi ndogo. Ni kama tunaweza tukasema kulikuwa natatoa tena nani nyingine, kwamba Yesu alipokuwa anawatoa wale mapepo waliangalia haramu ya kwenda kuruhusiwa kuingia ilikuwa ni nguruwe. Yakamuomba bwana mkubwa kwamba bwana, sisi tukitoka kwa hawa watu, yani hayo ni mapepo matesa watu, yakawa yanaomba kwamba tukitoka hapa utupeleke sisi tukawaingie nguruwe.
Akasema Nabii akamwambia haya, safari iendelee. Kama mnaenda huko nyie nendeni. Basi wale nguruwe walivyoingiwa na yale mapepo, kwa sababu na nguruwe wenyewe ni haramu, wakazama wote majini. Wakafa wote. Sasa hatuwezi mwenyekiti tukawa na justification ya kusema kwamba kwa sababu trilioni hizi hatuzioni, kwa hiyo tusihoji milioni 100. Wakati tunashindwa kuelewa msingi tunaohojia huku ni tofauti na msingi tunaohoji huku. Wakati tunahoji weledi wa Chadema, tunataka kufanya replacement pengine ya hawa wanaotuhujumu kwenye trilioni 7. Sasa huyu ameshaanza kuonyesha dalili za kutokuwa mwaminifu, sawa na hawa ambao sio waaminifu, ambao tunataka watoke.
Samani na kukatisha, na sio kukatisha, ni kuongeza hoja hapo katikati ili ukiendelea pia uendelee vizuri. Hapa sasa tunaweza kuleta mfano ule wakati ya kuku na yai, kipi kilianza? Kwa maana ya kwamba tulipata tuhuma halisi moja kwa moja kutoka kwa mtu ambaye amekabidhiwa mamlaka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nambari 1. Sio tuko pamoja hapo. Alafu tuhuma za Heche kula pesa umezitoa kwa nani?
Alafu hatujui hata shilingi ngapi.
Official.
Mimi sijaona wanasema shilingi ngapi kala Heche.
Yani sasa hivi kwa mfano, kwa sababu mimi nilishiriki mkutano wa Chadema. Nilikuwepo pale. Nilikuwepo mimi, Hussein Manani, tulikuwepo.
Nilikuona.
Na swali nikauliza. Lakini hoja kubwa ni kwamba, yani tusizungumzie ile, tuzungumzie hoja kubwa.
Mimi nilikuona.
Kwenye zile ajenda ambazo zilitajwa, kama ingekuwepo hiyo ajenda kwamba ilitajwa katika ni kamati kuu, Ni kamati kuu, manake ingezungumzwa kwenye zile ajenda kubwa za chama ambazo ziliainishwa.
Kama tukunde.
Lakini katika zile ajenda kama 15 hivi, ile ajenda haikuwepo.
Hamna.
Sasa hizo tuhuma ambazo watu wanaitisha press, ambayo Master kauliza swali zuri sana, ambazo zilitajwa bungeni kwenye moja kati ya mihimili mitatu ya taifa letu, ikatajwa bungeni kwamba kuna pesa zimepotea. Mimi kitu ambacho nakipinga ni sasa na maneno si utashi. Swala la kupotea nalipinga kwa sababu pesa zikisainiwa zinafahamika zimeenda wapi, lakini hiyo sio hoja, tuiache pia. Kwamba mbona hii kwenye hii la msingi kabisa ambalo linahusu kodi za Watanzania. Wewe leo wakati unakuja inawezekana umenunua kitu ukapewa risiti, kodi yako simeenda asilimia ngapi ile? Simeenda mamlaka. Maana yake wewe pia umechangia. Sasa ile pesa yako ambayo wewe umekatwa, sawa, kama mlipa kodi ambayo unajivunia kabisa, sio kwa ulalamishi, umejivunia kabisa kulipa kodi. Sasa pesa ambayo imepotea kihalali na imetajwa na mtu ambaye akateuliwa na rais tena bungeni katika moja kati ya mihimili hiyo mitatu ya ambayo tunayo Tanzania, mbona watu hawajaitisha press? Kwa nini wanaitisha press kwenye kitu ambacho hamna hata mtu halali ambaye katoa tuhuma hizo?
Hata idadi ya hela hatujui.
Karibu sana mzee wangu. Hata kiasi cha fedha akipo hadharani.
Hatujui.
Tuna tofauti mwenyekiti pengine ya mtoa taarifa. Mtoa taarifa. Na huyu amekuwa mzee mwenzangu wakati unasema zimeibwa alikuwa anakataa, hazijaibwa. Kwa sababu anajua hata yule mtoa taarifa evidence yake iko chini sana. Iko chini, ushahidi wake uko chini. Manake mwingine anasema wakati mwingine ukiona labda tuseme kwa utaratibu kuna baadhi ya taasisi zimepewa hati chafu, huwa hazionyeshi kama hiyo hela imeliwa. Huwa inakuwa wakati mwingine unaweza ukawa umelifanya jambo kweli, lakini listi yake hawajaiona hilo. Lakini kama ni shule umeandika tulijenga shule, si ndio? Inaweza mkaguzi akija akiangalia risiti ya ujenzi wa shule hii iko wapi, haoni. Lakini unaweza ukamwonyesha mkaguzi kwamba shule tuliyojenga ni hii. Kwa hiyo ndio maana nasema ni tofauti tu, kwa sababu hata mkaguzi mwenyewe kuna baadhi ya vitu anavyovileta anatia shaka kwamba hapa tuna uhakika gani kama hizi fedha zilizotoka ndizo zilizojenga shule hii. Kwa hiyo yale mashaka yale ndio yanakupa hati isiyo safi. Sasa mwenyekiti, na hawa upande wa kina Selasini na wenyewe wana mambo yao haya hayo wanachotaka wenyewe. Kwani jamani, kuna ubaya gani kumwambia mtu kwamba tunapoingia hapa ni hekalu la Mungu tuvue viatu? Kwani kumwambia Heche kwamba bwana unatuhumiwa kwenye hizi fedha kwamba umekula. Sasa hivi kumwambia hivyo Ni dhambi gani inayokuwepo pale mpaka ihusishwe na watenda dhambi? Maanake mimi sitaki kuamini kwamba eti huku upande wa CAG nitetee kwamba kuko safi. Ndio maana nimesema hawa tunataka waje waliplace hawa ambao sisi tuamini kabisa kwamba CAG ametuambia kweli kwamba hawa watu tumewachoka. Na Chadema wanasema mfumo uliopo ni mbovu. Alikuwepo hapa Mahinyila akasema hawa jamaa hatuna dawa nyingine, tuwatoe. Umenielewa? Tunakubali tuwatoe hawa. Hata kipindi cha kina Nyerere waliwaambia wakoloni kwamba hawa wananchi kwamba wakoloni hawa tuwatoe, tujitawale. Kwa hiyo wananchi wakawakubalia. Sasa ingeliwezekanaje Nyerere ambaye anataka kuwatoa wakoloni na yeye ni mkoloni mweusi? Kwa hiyo ingeulizwa mwenye mwalimu, mbona wewe na wewe unatuhumiwa kwa ukoloni tu, mambo ya haya ya nani nani, alafu awe mkali.
Naomba nikupe hoja moja hivi na tunaichukulia hapa kwenye kipindi tu, na naomba isinukuliwe vibaya. Jaji Manyota, wewe ni mwizi?
Mimi? Hapana.
Nikitoa tuhuma hapa au upo labda nikasema wewe ni mwizi, Jaji Manyota ni mwizi kwenye kamati hapa, na wewe haupo, alafu au upo, alafu ukaona kabisa kwamba huyu anachokizungumza huyu bwana mdogo, yani mbona kala kuna ulazima wewe kunijibu kwamba mimi nilichokizungumza ni sahihi?
Upo lazima mkubwa sana.
Kwa nini?
Kama hilo jambo limesikiwa. Kwa sababu nikiliacha mimi likienea litaaminika. Sijui umenielewa? Litaaminika. Na ndio maana huwa nasema hapa kuna waziri mmoja alituhumiwa kwamba amekutwa na mama barabarani. Kwa hiyo nini kilitokea? Mjadala ukaenda mpaka bungeni.
Subiri kwanza basi.
Huko usije hapo. Mjadala ukaingia hadi bungeni kwamba kuna jamaa kafumaniwa, amefumaniwa na alipigwa ngeo.
Hawa katikati.
Jamaa kaona hata kama huyu haja, akajitokeza akasema jamani mnicheki au nivue. Mna ngeo wapi? Manake kwake lilikuwa ni jambo baya kabisa. Sasa mwenyekiti, ikiwa hivyo tu yule mtu akaliakti kutaka asafishwe utu wake, mimi nimepita huko wapi? Kwa hiyo mwenyekiti, nazungumza ni minor issue kama alivyoizungumza. Ni issue ndogo sana kwa Chadema, ndogo ndogo mno kuliko kutuhumu kwamba kuna watu ambao wanatumika kuivuruga Chadema.
Chadema wenyewe wamejibu swali.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.